Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kuangalia na kuishi katika sura ambayo tumeichagua, nayo sio sura nyingine, ni Suratul Baqara. Kwa maisha yetu bado yapo yanazunguka katika Suratul Baqara. Na leo hii ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, tutaiangalia aya ya 57 mpaka 59 kama Mwenyezi Mungu atatupa wasaa huo. Lakini nikumbushe tu kwamba aya iliyopita, aya ya 55 na 56, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaonyesha namna ambavyo Bani Israil wamepewa neema nyingi na Allah, lakini matumizi yao au matumizi ya zile neema zimekuwa zikitumiwa katika taratibu ambazo sizo. Hiyo ni aya ya 55 na aya ya 56 zinaelezea namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema nyingi Bani Israil, lakini wao wakawa si wenye kuridhika, na mpaka walifikia kwamba tunataka tumuone moja kwa moja huyo Mola wako, tunataka tumuone moja kwa moja, hatutaki mazungumzo ya kuambiwa Mwenyezi Mungu amesema hivi, kaamrisha hivi. La, tunataka tumuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan, hatutokuamini we Musa mpaka tumuone Mwenyezi Mungu hayanan, waziwazi. Hizi ni inadi, ni kupinga. Hawakutaka waseme sisi hatuna shida kabisa na wewe Mola wako, lakini wanasema kwamba tunataka tumuone, tunahitaji kumuona. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha namna alivyo, akawaonyesha kwa harakati zake na viumbe vyake. Lakini bado pamoja na hivyo hawakukubali uwepo wa Allah Tabaraka wa Taala. Na hapa ndugu zangu, lazima tuelewe kwamba tumeshatoka katika mji wa Misri. Nabii Musa alayhi salamu yuko katika mji wa Madian, na sasa ameshaitwa ile sehemu ya kupewa Taurati. Kwa hiyo hapa tunapozungumza kwenye aya hizi, sio kwamba tuko Misri tena, tuko sehemu nyingine. Hatupo Misri, tuko sehemu nyingine. Hii ni sehemu na ni bonde, na ni bonde ya Madian. Sasa tunazungumza tukiwa katika bonde la Madian. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wametaka wamuone moja kwa moja, kuna vitu ambavyo alivionyesha pale. Kuna giza lilitokea. Ile giza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka Bani Israeli wafahamu. Lakini pia kuna watu walizimia, walipoteza uhai wao. Mwenyezi Mungu anataka wote hao watambue, lakini mmoja baada ya mwingine walikuwa wanapoteza uhai, na baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafufua Kwa maombi ya Nabii Musa alayhi salam akawafufua mmoja baada ya mwingine ili waone kwamba Mwenyezi Mungu ana ukubwa gani. Leo sasa tunaenda kutembelea aya 57, 58 na 59 kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wassalwa. Mwenyezi Mungu anasema wadhallalna, na tukakufunikeni, tukakutilieni kivuli wakati nyinyi mpo katika hali ngumu, mpo katika nchi kavu, jua linawaka, hamna kivuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhallalna alaykumul ghamam, na tukakutilieni kivuli. Wadhallalna alaykumul ghamam, na tukakutilieni kivuli. Ni moja katika neema za Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, kwa maana hali ilikuwa si hali, hakukuwa na dhalal, hakukuwa na kivuli maana yake ambacho wao watasema kwamba tunapita hapa kuna mti, ngoja tu tupate kivuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhallalna alaykumul ghamam, tukakutilieni kivuli wakati kulikuwa hiyo sehemu hakuna kivuli kabisa, ni nchi kavu, jangwa. Tukakutilieni nini? Kivuli. Na hii ghamam kwa tafsiri inavyoonekana ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka giza huku juu, aliweka pazia hapa kati ya hii sehemu na jua, ili hawa watu wasipate tabu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya hivyo kwa kuwahurumia, kwa kuwapenda viumbe vyake, akafanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, kawafunika, lakini akasema wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakuteremshieni manna na salwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremshia Bani Israel manna na salwa. Hii manna ni kitu gani? Hii tarjama za Kiswahili zimetafsiri manna ni manna na salwa ni salwa. Hizi zinaitwa tarjama. Na maana ya tarjama maana yake ni neno kwa neno, haina maelezo. Lakini hii niloshika ni tafsiri. Hii maana yake inatoa maelezo, inaita hadithi, inaita kauli nane, na hii ndio inaitwa tafsiri. Lakini ile ya Kiswahili ile tunayo Abdullah Farisi na wengine inaitwa tarjama. Maana yake umetoa neno kwa neno, umetoa huku umebadilisha kwenda huku. Lakini hii tunaitumia sisi ni tafsiri. Kwa nini? Mubasata, ina maelezo ya kutosha, ina kauli za wanazuoni, lakini pia ina hadithi. Hii ndio inaitwa nini? At-tafsir. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anzalna alaykumul manna wassalwa, na tukakuteremshieni. Tukakuteremshieni kitu gani? Mwalimu Juma? Almanna wassalwa. Ukimtafsiria mtu kwamba tukakuteremshieni manna na salwa ukaishia hapo, shekhe, hujamtafsiria shekhe, umemdhulumu. Hiyo haitoitwa nini? Tafsiri. Unatufanyia dhulma shekhe.
Hajakuelewa.
Hatuwezi kuelewana. Kumbe manna hapa ndugu zangu ni aina yoyote ya riziki ambayo watu wanapata bila taabu, bila kufanya kazi, ndio inaitwa manna. Ndio inaitwa nini? Manna. Maana yake hujaihangaikia. Yaani umetulia hapo ulipo Sheikh Juma, yaani vitu vinakuja yani. Khubz, zanjabil, qahwa, halib. Yaani wewe Sheikh umetulia pale, hivi vitu vyote vinakuja. Mkate. Sawa. Si nini mnaita tangawizi ile imekolezwa vizuri, kahawa kidogo inakuja shekhe, maziwa freshi yanakuja. Yani wewe hujafanya, hujaenda kufuata wala nini, lakini imekuja hapo ulipo. Hii ndio inaitwa manna. Inaitwa nini? Manna. Kwa hiyo manna, ukizungumzia manna maana yake tatahaddath An ayi rizqin wajadtahu biduni ta'bin, ni aina yoyote ya riziki ambayo umepewa na Allah tabaraka wa taala bila ya kufanya nini? Bila ya kuihangaikia, hujatumia jasho, hujafikiria, hujafanya, yani imekuja tu pale, imekuja. Kuna maneno yanazungumzwa hapa, ndio utakapojua shekhe tu, unaweza ukasema si bado tuna ufadhali. Hii kaumu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza kusema hii bado ina wafadhali kwenye matukio. Wallahu alam, katika historia tutakuja kuona katika historia yani mbalimbali, tuzame zaidi kwenye historia, alafu tuangalie hivi kulikuwa na watu jeuri kama Bani Israeli? Kulikuwa na watu jeuri wa aina hii, yani wamezidi kuliko hawa katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hata vitukuu bado kuna vitukuu vinasumbua.
Kweli wapo mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawateremshia kitu kinaitwa nini? Manna. Wasalwa. Salwa ni tair, manake ni nyama maalum hii shekh ya ndege, nyama maalum ya ndege, si kware, kanga, si vitu gani, yani ndio mfumo huo. Inakuja tayari ishabanikwa shekhe, kama kuchomwa tayari ishachomwa, kama kukaangwa ishakaangwa. Salwa hiyo shekhe, Bani Israeli wanaambia. Kwa hiyo katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewapa hawa ndugu zetu hawa, amewateremshia giza. Sehemu nyingine imesema mawingu, imewatanda mawingu juu yao ili wasione tabu, wasihangaike na nini, lakini bado wakateremshiwa chakula ambacho wanakula wao bila kufanya shughuli yoyote, hawajaihangaikia chakula, hawajafanya nini, hawajahangaikia wala jasho halijawatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyofanya nini, tulivyokupeni, tulivyokuruzukuni, kuleni katika vizuri, kuleni katika vizuri. Na mtu alikuwa anaenda anawinda hivi ndege, anakamata ndege wake, anamchinja, anaenda kumwandaa, anamla, yani ikiisha anaenda kumwandaa tena. Na wao wanasema katika tafsiri kwamba hawa jamaa walikuwa wanaandaa chakula cha siku mbili. Akimwandaa siku ya Ijumaa anakula mpaka Jumamosi, akimwandaa Alhamisi atakula mpaka siku ya Ijumaa. Yani chakula cha siku mbili, humalizi siku moja. Lakini walikuwa wanachukua wale ndege ma yakfihi, yale ambaye inamtosha yeye na familia yake. Sio kwamba tahangaika kwamba labda nimepata kidogo. Hao ndege wapo, ndege wapo, ndege wapo,
Kwa hiyo hapo wamelishwa kwanza, wamelishwa baada ya kuchapwa kwanza, baada ya kupewa dozi, baada ya kupata dozi
wamelishwa. Baada ya ile nakama ile, baada ya ile nakama ile ya kupewa ile ya kupewa usingizi ule, sasa walipoamka sasa Mwenyezi Mungu anawaneemesha, anawakirimu tena.
anawakirimu kwanza
Ndio Mwenyezi Mungu alivyo shekhe. Kawaadhibu pale kwa maana kawafisha, baadaye akawafufua, alafu anawapa nini? Kwanza kawafunika wasipate tabu, wasihangaike. Kawawekea giza huku juu ili wafanye nini? Wasihangaike yani. Waseme chini pa moto, jua linatuumiza. Lakini wakaongezewa kitu kinaitwa manna wasalwa.
na kivuli.
Unakula upo kivulini shekhe. Hebu linganisha kama unapata chakula kizuri alafu upo juani. Kuna raha pale mashekhe? Hakuna raha yote. Hakuna raha. Kwa kila chakula hata kiwe kizuri aina gani, lakini kwa sababu hauko kivulini, uko juani, jua linawaka, jasho linakutoka, hakuna chakula kizuri wakati unafanya nini? Wakati unakulia juani. Hakuna chakula kizuri wala hakuna chakula chenye raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hii kulu mashaka si amri au? Lakini inaitwa amri gani Sheikh ya Mabwana?
Inaitwa amri lil ibaha, sio? Hii ni amri ambaye haimlazimishi mtu kama hatokula anapata dhambi. Hii ni kulu kwa maana lil ibaha, ni halali kwenu kula vile ambavyo vizuri, jifurahisheni.
Jifurahisheni, kuleni mapochopocho.
Vipo kwa ajili yenu, wala sio kwamba msipokula mtapata dhambi. La, yani hii ni wajihi ya nini? Ni wajihi ya istihbab au ibaha. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, usulubu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama dhalamuna, hatukupata sisi kuwadhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza hivyo, hatukupata sisi kuwadhulumu hawa wanadamu, hawa Bani Israili. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, wao walikuwa wanazidhulumu nafsi zao, wakiwaambiwa hili wanafanya hili, wakiwaambia fanyeni hivyo wanafanya jingine. Ndio hilo walikuwa wanadhulumu. Unaona dhulma ilivyokuwa na upana wake. Dhulma iko na upana mkubwa sana. Dhulma iko na ukubwa sana. Usipotekeleza kile ambacho unaambiwa utekeleze ni dhulma hiyo. Kwa hiyo inaweza ikawa dhulma imeanza kwako wewe, lakini pia ukaenda kumdhulumu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki yake. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlumun, hatukuwa dhulumu hawa Bani Israeli, isipokuwa wao walikuwa na dhulumu nini? Nafsi zao, kwa sababu kila walichoambiwa wao walipinga, kila walichoambiwa walitafuta njia nyingine. Hayo ni makosa ambayo walikuwa wanafanya Bani Israeli. Hiyo ilikuwa ni aya ya 57. Aya ya 58, alafu baadaye tutakuja kurudi tunaangalia aya ya 58. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, kumbuka pale tulipoambia. Mnakumbuka hii sehemu tuko wapi? Tuko Madian. Tuko Madian na tuko Jabal nini? Jabal Turi hii. Tuko maeneo yale bonde ya Turi. Tuko kwenye wadi ile ya Turi Sina. Naka bilwadi almuqaddas tuwa, sio? Iko kwenye bonde lile sasa. Sasa kwenye bonde hili na hii sehemu anapoambiwa waingie sasa ni sehemu ambapo ana ukaribu, sio mbali. Huwezi kumwambia mtu aingie wakati kuna umbali. Hii kuambia kwamba wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, na tulipoambia, kumbukeni tulipoambia ingieni katika kijiji hiki au katika mji huu. Sio kila qaria jamani kijiji, eh? Qaria ikitaja sehemu zingine ni mji yani. Ni mji. Kumbuka tulipoambia Bani Israeli udkhulu hadhihi alqarya, ingieni katika kijiji hiki au katika mji huu. Mji gani? Hiyo neema nyingine Shekhe Mwenyezi Mungu anazungumzia, akasema fakulu minna haithu shi'tum ragadan, kuleni mtakavyo, kuleni, hakuna mpaka, si ndio? Au kuna kaidi yoyote imekuja pale ya kuonyesha kwamba mle hivi kwa mfumo huu au mfumo huu acheni? Anasema fakulu minha haithu shi'tum ragadan, kuleni mtakavyo muwezavyo, kuleni mtakavyo muwezavyo, si ndio? Ragadan kwa maana mtakavyo muwezavyo. Kwa utakula kile kitu ambacho unakitaka, lakini utakula kile kitu ambacho unafanya unakiweza ndani ya mji huo. Sawa, ndani ya mji huo walioambiwa waingie wao. Baada ya kuingia katika mji huo ambao wameambiwa waingie Bani Israeli, neema nyingine ampewa na Allah tabaraka wa taala, wakasema hivi wadkhulul baba sujadan, wadkhulul baba sujadan, na piteni mlangoni, piteni mlangoni hali ya kufanya nini? Sujadan khadi'un shakirun lillah, piteni, ingieni katika, piteni katika mlango huu hali ya kuwa mnafanya nini? Wanyenyekevu, mkimshukuru nani? Mkimshukuru Allah tabaraka wa taala. Si iko hivyo Sheikh Mabwala? Kwa unyenyekevu hali ya kuwa mnamshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi unyenyekevu hapa shaka unaweza kawa katika sura gani? Unaweza tukauelezea hali yake ya unyenyekevu hapa kwa utaratibu, kwa utulivu, si ndio?
Wala hakuna siga nyingine ambayo italeta hapa na ikatutoa hapa. Lakini hawa wameambiwa wadkhulul baba sujadan, na ingine. Ni kweli kulikuwa na mlango, sio kwamba kulikuwa hakuna mlango. Mlango ulikuwepo. Mlango ulikuwepo.
Qibala al-qibla. Bab qibala al-qibla.
Kwa hiyo mlango ulikuwepo, maana yake baada ya kuingia katika mji ule, mji una majumba. Wanaambiwa wadkhulul baba sujadan, na ingieni katika mlango alafu na nini, sujadan, hali ya kuwa mnanyenyekea, hali ya kuwa mnadhalilika, hali ya kuwa mnashukuru. Mnashukuru nini? Mnashukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Hawa ni Israeli wanaambiwa hivi. Bani Israeli, kuna muda mwingine Sheikh, ukifananishwa nao unaweza ukapambana sana, unaweza ukapigana na huyu mtu aliyokufananisha na Bani Israeli, kwa sababu ni watu wa aina yao ni watu wa aina ya kipekee.
tofauti,
Hawa watu walikuwa wa aina gani? Ambao walikuwa waelewi, ambao walikuwa yani akili zao hazifanyi kazi. Kila wanachoambiwa hiki wataleta hiki kingine, wakiambiwa fanya hivyo wanaenda matukio mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadkhulul baba sujadan, na ingieni, piteni katika mlango sujadan. Sawa, ingieni katika mlango sujadan, hali ya kuwa wananyenyekea, alafu wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo amewapa. Waqulu, nasemeni sasa, hittatun naghfir lakum. Yani katika mtihani mkubwa waliopewa Bani Israil ni kuambiwa waqulu hittatun naghfir lakum. Sawa, waqulu, nasemeni tunaomba msamaha. Sawa, waqulu hittatun naghfir lakum, nasemeni tunaomba msamaha ya Allah, tusamehe kwa matukio yote tuliyofanya baada ya kufanya nini, ya kuingia katika hiyo nani. Naghfir lakum, mkiomba msamaha tunakusameheni. Semeni tunaomba msamaha na sisi tunakusameheni. Naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni makosa yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, waqulu hittatun naghfir lakum, semeni tunaomba msamaha, semeni tusamehe. Naghfir lakum. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na huruma, yaani anakufundisha kabisa, sema hivi, sema hivi, wala usipate tabu kwamba neno gani utalizungumza alafu likawa la moja kwa moja linaeleweka. Sema hivi, qulu hittatun naghfir lakum, sema tunaomba msamaha ya Allah, tunaomba msamaha ya Rabbi, naghfir lakum, na sisi tutakusameheni khatayakum, makosa yenu. Wasanazidu almuhsinin, na tutawazidishia kitu gani? Tutawazidishia wale wafanya wema, watu wema tutawazidishia katika yale watakayoyafanya, tutawazidishia. Wasanazidu almuhsinin, tutawazidishia watakaa katika misingi, sanazidu almuhsinin, tutawazidishia. Na Mwenyezi Mungu akikwambia jambo alafu akakwambia nitakuzidishia, maana yake kama utafanya utiifu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kingine pale.
Ili ni jibu la ile wakulu hitwa. Ni jibu lake.
Kama wakitekeleza maana yake. Wakitekeleza hilo, kwa maana kwamba wakaomba msamaha, wasanazidul muhsinin, tutawazidishia wale waliofanya nini, waliofanya wema, maana yake waliokubali, waliofanya utiifu, tutawazidishia. Sasa aya hizi niliona zina mahusiano makubwa sana, ndio maana nikasema tutaishi katika aya ya 57, 58, 59. Sababu ni aya ambazo zilikuwa na nini? Zina mahusiano makubwa sio kidogo. Zina mahusiano makubwa sio kidogo. Zina mahusiano makubwa sana. Ile mutakaribat, hadhihi alaya mutakaribat. Zina ile hali ya kukaribiana. Hii aya inakaribiana hii na hii inakaribiana hii na inakaribiana. Kwa hiyo maana yake inakaribiana. Baada ya kuambia hivi Bani Israil, fabaddala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, fabaddala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, Wakabadilisha wale walodhulumu kauli ambayo si ile waloambiwa. Walichoambiwa ni kingine na wao wakatekeleza kingine. Fabadala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, walichoambiwa ni kingine na wao walichotekeleza ni kingine. Hapa mufassirun wanasema walichokibadilisha hapa alqauli walfi'l, ndio walichobadilisha hawa Bani Israili. Walibadilisha vitu vyote viwili, walibadilisha kauli na wakabadilisha matendo. Unajua Sheikh Juma hapo wamebadilisha maneno gani na wamebadilisha vitendo gani? Walichobadilisha ni kile walichoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qulu hittatun naghfir lakum. Lakini kitu kingine ambacho walichobadilisha, wadkhulul baba sujadan, piteni katika mlango sujadan, kwa maana unyenyekevu, sawa, utiifu, mkimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wakapita yazhafuna hakadha, wanatambaa wanaburuzika hivi, alafu wakitikisa vichwa hivi,
na wengine wakawa wanapita vichwa,
wengine wamesimamisha hivi chavya, yani kwa maana wanatambaa alafu vichwa wamesimamisha hivi. Hii ni jeuri, hii ni anadi. Sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji utiifu, anahitaji mtii sheria yake. Wao wanabadilisha sasa, fabadala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, wakabadilisha wale ambao wamedhulumu nafsi zao, wakamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipoambiwa ingieni, udkhulul baba sujadan, ingieni katika mlango hali ya kuwa mnanyenyekea na mkishukuru neema za Allah tabaraka wa taala, wao waliingia wakiwa wanatambaa na hali ya kuwa wamenyanyua vichwa vyao juu juu hivi. Wewe unatambaa alafu kichwa kiko juu alafu unasema unanyenyekea. Lakini walipoambiwa qulu hittatun naghfir lakum, akasema hinta,
habatu hamra,
habatun au habatu shaira fi shaira, yani wao wakasema kwamba ni punje ya nini? Ya ngano. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia ombeni, takeni msamaha, wao wakasema ni punje ya ngano au ni mbegu ya nini? Ya ngano, ni shairi. Yani kitu tofauti kabisa na kile alichoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jamaa sijui waliumbwa
Wallahi mtihani shekhe. Walileta na sisi tupate mazingatio kwamba mtu anaweza kuambiwa hiki yeye akabadilisha pale pale. Ameambiwa hiki anapeleka vingine. Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hitatun, maana yake tunaomba msamaha, wao wakasema hintatun. Hinta. Yani wakaamua kubadilisha na moja kwa moja, yani unyenyekevu haupo tena kwa Allah tabaraka wa taala, unyenyekevu haupo.
Yani mtu wanamfanyia Mwenyezi Mungu tafikiri wao kwa wao,
Wao kama wao kwa wao, kama majamaa marafiki tu wamekaa pale ndio wanafanya vitu vya namna hiyo, Wanataniana.
wanataniana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa anzala ala alladhina dhalamu rijzan minas samaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha, akawateremshia wale ambao wamedhulumu rijzan minas samaa, ay adhab minas samaa au ghadab minas samaa. Mwenyezi Mungu akateremshia adhabu au Mwenyezi Mungu akateremshia ghadhabu zake minas samaa, kutoka mawinguni, bima kanu yafsukun, kutokana na yale ambao walikuwa wanayafanya, kutokana na ufasik waliokuwa wanaofanya. Mkifanya hivi Mwenyezi Mungu anawaletea kitu kingine. Mkifanya ufasik na Mwenyezi Mungu anawafanyia muamala ambao sio rafiki. Jamaa wabadilisha neema za Allah, wameambiwa hiki wakafanya kitu kingine. Hapa inasema jamaa walipopewa, yani kwenye tafsiri, jamaa walipopewa manna, mikate ile, zanjabil, kahawa, si vitu gani na nini, wao wakasema sasa wanatupa tu chakula peke yake, alafu kitoweo kiko wapi? Chakula kitoweo kiko wapi? Sawa, ikaja nini? Wasalwa, wakateremshiwa nini? Hao ndege hao.
Wakaanza kuwawinda wale, wanakamata, wanakamata. Anasema akikuta yule tena, hawa ndege waliokuwa wanawakamata shekhe, walikuwa wanawakamata ndege walionona. Wakikuta ndege hajanona wanamwacha mpaka atakaponona, ndo watakuja kumkamata muda mwingine. Ndo walivyokuwa wanafanya hawa jamaa. Yaani wakimkuta ndege hajanona wanamwacha hapo hapo. Wanamwangalia ndege ambaye amenona, wanamchukua, wanamchinja, wanampika, wanambanika wanavyotaka wao, wanamchoma, wanakula. Siku watakapokuja wakamkuta huyu kanenepa, wanamchukua. Hivyo ndo walivyokuwa Bani Israeli. Kwa hiyo wanasema mufasiruna wanasema hawa jamaa wamepewa chakula, wakauliza sasa chakula tunakula bila kitoweo? Mwenyezi Mungu akateremshia nini? Asalwa. Baada ya kula wakasema tunakula chakula na kitoweo kipo, kinywaji je? Ndio ile sasa wanakuja kupasua ile fadhrib bi'asaka alhajar.
Aiwa,
Shida iliyokuwepo ni haya maswali mengi. Ikiwa tumepewa hiki, mbona kitu fulani kimekosekana? Wewe shekhe, sasa hivi unaenda hapo kwenye kasri ya shekhe, anakupa mchele, utamwambia nipe na nyama,
na mboga,
nipe na mboga,
kupa mboga mbia mkaa hamna.
utakuwa mkaa hamna shekhe. Sasa yote ataweza? Si atachukua kile kitu alichokupa?
Haya sana,
Anachukua kile kitu alichokupa.
wewe una shida
Una shida wewe? Kwa sababu kama umeshapata kitu cha kwanza, vitu vingine vitakuja baadaye. Na huo ndio usulubu shekhe. Ukipata chakula, namna ya kutafuta mboga, njia utaitafuta. Wala sitaki vitu vyote vikamilike. Kwa hiyo tafuta kimoja baada ya kingine. Umepata chakula, shukuru, shukuru Allah tabaraka wa taala. Na ikija mboga shukuru. Usianze kusema sasa mkaa inakuwaje, mimi napikia wapi? Na kinywaji je? Na kinywaji chenyewe inawezekana ukachagua, nataka juisi. Tena juisi yenyewe ile utengenezwa kutoka huko mawinguni. Sasa mtihani shekhe.
sana.
Sio mdogo, ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo hapa ndugu zangu tunajifunza, wallahi tunajifunza mambo makubwa sana. Hawa walikuwa binadamu kama sisi.
Hiyo moja mbili, tunajifunza kwamba hata mtu akiwepo fasik, Mungu akimwomba hamwachi, anampa.
Naam. Naam. Hamwachi. Anampa. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu alivyo shekhe. Anifanya ufasiki mchana, usiku na mchana. Lakini ukimuomba riziki Mwenyezi Mungu anakupa.
Dua zake hazichelewe,
Ukimuomba tu riziki anakupa.
kiomba tu anampa.
Anakupa. Ukimuomba tu Mwenyezi Mungu riziki anafanya nini? Anakupa.
Anasema iko siku ataingia kwenye 18.
Na ile Mwenyezi Mungu anazungumza, wama rabbuka lil abid.
Bidhallam lil
Mola wako shekhe sio mwenye kudhulumu, adhulumu waja wake shekhe. Abidi hapo maana yake kila mja wake. Fasiki, mu'min, nani, taqi, nani, wote shekhe wanaingia pale. Mwenyezi Mungu hajawahi kumdhulumu yoyote. Kuna watu shekhe wana utajiri mkubwa, wewe muangalie kama Hamana, Karun.
sana.
Walikuwaje hawa watu? Ni matajiri wa kupindukia, lakini ndio walikuwa na mwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu angeamua angefunga mpaka angesema nyinyi mnani asi siwape riziki. Lakini jukumu lake ni kutoa riziki kwa yule fasik na kwa yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Mche. Anatoa riziki.
Famahilil kafirin.
Amhilhum ruwaida. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo. Yuko tofauti na sisi wanadamu. Shekhe, sasa hivi umepewa kitengo, hazina ya riziki ya Allah. Wewe mwanadamu ndio utachukua riziki ya wenzio, ndio utakuwa unawagawia. Wala kuna watu ambao washakufa siku nyingi.
Mungu anasemaje? Qul law antum tamlikuna khazain rahmati rabbi amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura.
Mwana bwana jinsi alivyo. Mwanadamu angepewa hii kidogo tu, angeanza kulalamika, nitakuwa maskini kesho tu.
Sana.
Unajua tena naweza nikaishiwe hii kila kitu.
Maana akiwa kwa wenzake atakuwa
Atakuwa hana. Ndio wanadamu walivyokuwa. Lakini kama Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Mwenyezi Mungu riziki yake ni pana, anampa kila amtakaye. Wewe muasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, Mwenyezi Mungu anakupa riziki.
hakuachi. Ipo siku tarudi tu.
Anakupa riziki. Mpaka unajiuliza hivi hawa wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbona wanapewa? Leo mtu anatoka huko anakuja anakuambia bwana jamani, mimi nimekuja, mimi ndo nabii, mimi ndo nani nani nani. Anamwasi Allah tabaraka wa Taala. Lakini angalia katika riziki ambayo anaipata. Sio halali, lakini Kuliko mcha Mungu.
Kuliko mcha Mungu.
Mcha Mungu yanam biduni akili. Mcha Mungu analala bila kula. Walaisa lahu mashrab.
Mcha Mungu anashinda hata kusomesha watoto.
Lakini yule fasik wanasoma katika madaris kubwa, vyuo vikubwa.
Kusoma Uturuki.
Enda kusoma vyuo ambavyo enda kuchagua mwenyewe. Hostel yake hiyo sio ya nchi hii. Ukiangalia ndo yule ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Lakini Mwenyezi Mungu bado anampa. Bado anampa. Ibn Kathir yeye katika kitabu chake anasema lamma dhakara ta'ala ma dafa'ahu anhum min an-niqami, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kutokana na yale aliyowazuia. Nakami sio hali ya kawaida, ni hali mbaya ile ya mtikisiko, kufa, adhabu, kuzimia, kupoteza uhai. Shara yudhakiruhum aidan bima asbagha alaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea utaratibu kwamba lazima awakumbushe katika yale alofanya nini, alowaneemesha hao Bani Israili, awakumbushe katika yale alowaneemesha mina ni'ami, kutokana na neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala wadhallalna alaykum alghamam, kumbukeni nyinyi Bani Israeli, nyinyi mlikuwa kwenye wakati mgumu, mlikuwa jua linawawakieni, mpo jangwani. Wadhallalna alaykum alghamam, tukakufunikeni, tukakuwekeeni pazia kati yenu na nini na jua. Sawa.
Wakati katika bonde la Tihi.
Naam, Tihi. Ile bonde la Tihi. Na hii ni mbali, Misri ni mbali.
Wameshapita Misri.
Wameshapita Misri, ni mbali hapa sio?
Wameshavuka.
Wameshavuka na ile nani? Ile Nili. Kwa hiyo wako mbali na Misri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha katika neema ambazo kawapa hawa watu. Neema mojawapo ambazo amewapa ni kwamba jua lilikuwa linawaka kupita kiasi, lakini akawafunika. Ya giza hiyo, iwe ni giza, iwe ni mawingu, lakini tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatilia nini? Kivuli. Aliwatilia kivuli. Watakaye tafsiri kwamba alikuwa ni mawingu sawa, na watakaye tafsiri wakasema kwamba ilikuwa ni giza, ilikuwa ni ufito mzito ambao umewakinga wao na jua, itakuwa sawa sahihi tu. Kwa Mwenyezi Mungu akafanya hivyo. Jamu ghamama summiya bidhalika liannahu yaghumma as-samaa ay yuwariha, na kwa kama imefunika vile, sio imestiri yani. Yuwariha maana yake inaistiri. Kwa mfano kama hapa sisi jua, kwa mfano ingekuwa mchana pawe peupe hapa tungewakiwa na jua, lakini ile pale itakuwa kama ghamam vile imetustiri. Yuwari au yuwariha wayasturuha, sawa. Wa huwa as-sahabu al-abyad dhallu bihim fi tihi. Hapa imeelezewa kwamba ilikuwa ni mawingu meupe, mawingu meupe ambayo yalifanya nini? Yaliwafunika Bani Israili fitihi, wakiwa hii sehemu inaitwa nini? Tihi. Hii si makani, wako sehemu hii. Hii ni bonde shekhe, hii ni bonde, hili ni bonde. Na bonde shekhe, jangwani. Tembea, shafika maeneo ya jangwani. Sasa bonde shekhe, bonde yani jua linawaka kweli hiyo jangwani huko, kwa sababu ile kuna hizo nani hizo miinuko, teremka, Hiyo vitu vipo hata huko Misri viko, lakini huku hizi Warabuni huko kote iko hali. Kwa mfano kama nyakati hizi ndio unaweza kaona kidogo kuna wafadhali, hizo nchi zina nini, zina baridi baridi. Lakini ukienda katika nyakati zile ambazo ni za jua kali, ni nyakati za usheke, utasema mimi huku siwezi kuishi, kwa sababu ile kutoka nje maana yake unatoka kwenye nyumba ambayo zina mukayafati AC. Ukitoka nje tu shaka utasema niko wapi, niko dunia gani? Hali ya hewa ni ngumu, ni nzito.
Sasa hujaenda huko milimani huko, tembea kwa mguu hapa na labda na wapi, hiyo hali shekhe unapata shida sana. Sasa Bani Israeli hawa walikuwa wanatembea kwa mguu, sio wana vipandwa, na hata kama angekuwa na vipandwa wao kwenye farasi yao, lakini hali ilikuwa hairuhusu, jua linawaka sana, ndio Mwenyezi Mungu akawafunika naye kiwingu. Alipowafunika tu, liyaqiyahum harra shams, waliofunika kale kawingu ili wajikinge na nini? Na joto la jua. Waqala al-Hasan wa Qatada wadhallalna alaykum al-ghamam kana hadha fi al-barriya, na ilikuwa katika nini? Barriya maana yake ni sehemu ya nchi kavu. Dhulala alayhim al-ghamam, dhalala alayhim al-ghamam min ash-shams, maana yake mawingu yaliwafunika hawa ili wafanye nini? Wasipate ile joto la jua au ukali wa jua. Wa an Mujahid, na kutoka kwa Mujahid anasema wadhallalna alaykum alghamama qala laysa bisahabi huwa alghamamu alladhi yati Allahu fihi fi qawli. Anasema hii ghamamu iliyozungumzwa hapo wala sio sahabu, sio mawingu. Mujahid huyu sawa. Anasema hii ni ghamamu ambayo imetajwa katika nini? Katika aya hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min alghamami wal malaika. Anataka elezee kwamba ni giza fulani, sio mawingu, yani ni giza fulani tu kama lile lilotokea wakati wa Badr. Kwa sababu watu wa Badr walihisi tu kwamba kuna kagiza fulani kametokea, kumbe ndio ilikuwa nini? Malaika wale wameenda. Afu wao wakawa hawajui kama ni malaika wa Allah tabaraka wa taala wako pale. Kwa hiyo huyu naye pia anasema kwamba haikuwa sahabu bali nini? Hiyo ni ghamam, naye ni giza, ni kiza fulani hivi, lakini sio kwamba watu hawaonani, wanaonana. Tumeelewana? Ni giza fulani, lakini watu wanafanya nini? Wanaonana. Haya, tunakusanya vipi hizi maana mbili? Zinatupa shida? Hazitupi shida. Naam.
Maanake hii ndio pale sikagusia siku ya Badri ile.
Naam.
Sasa baada ya kuomba.
Naam.
Wakaja malaika wale.
Taib.
Ndio wanafanya shughuli ile operation. Operation ile Ibilisi alikaa akasema hapana. Nakaswa ala akibai inni ara ala tara. Ibilisi siku ile aliona ile.
Aliona kila kitu.
Kila kitu malaika wanapogonga. Akakimbia Bila huruma.
bila huruma.
Kwa hiyo msaada wa Mwenyezi Mungu ikiwa hawa nani Bani Israeli kawapa.
Naam.
Na Waislamu ukimuomba Mwenyezi Mungu hawezi kukatalia.
Hawezi kukatalia. Anakupa.
Japo hata atachelewa
lakini atakupa. Hata kama atachelewa lakini anakupa.
Hawezi kuacha.
Muda wako ukifika tu sasa unapewa. Muda wako ukifika tu. Tembea, anaweza kutoka hapa anaenda chuoni kwa mguu. Nafikiri hii senti hii mimi nitaipata lini ambaye naweza nikawa na ingia zangu daladala naenda narudi ambaye muda haujafika. Muda ukifika utasema ah, hivi nilikuwa natembea kwa mguu kweli hapa? Yote anasahau kabisa, na mwanadamu alivyo atasahau kabisa kama hajawahi kutembea kwa mguu. Atasahau kabisa.
Sasa Mwenyezi Mungu atupenda sana.
Wallahi Mwenyezi Mungu atupenda.
Ili sisi tusome kwao.
Sisi tusome kwao na tujifunze na tuone njia gani nzuri ya kuweka mahusiano mazuri na nani? Na Allah tabaraka wa taala.
Sasa kama tutafuata tabia hii, basi tutakuwa tofauti na hawa.
naam, Naam, hatuwezi kuwa tofauti. Kwa sababu na sisi tutakuwa tunapinga. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhum wa kana mahum fi tihi. Hiyo hali walikuwa maeneo gani? Walikuwa hii maeneo ya tihi, yani walipofunikwa hii ghamam walikuwa maeneo ya tihi. Wa anzalna alaykum almanna ikhtalafat ibarat almufassirin fi almann ma huwa. Maneno ya wafasiri wametofautiana, maneno ya wanazuoni wa tafsiri wale ambao tunawafahamu na wale ambao bado hatujawatia masikioni, Wametofautiana neno manna. Qalu, wakasema ma huwa? Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema kana almanna yanzil alaihim min anil ashjar fayaghduna ilayhi fayakuluna minhu ma sha. Anasema hii manna zilikuwa zinateremka kwenye miti, zinateremshwa kwenye nini? Kwenye miti. Watu wanafika pale wanakula, kama ni mikate, kama ni vitu gani, basi wanafika pale kwenye miti wanakula. Kama maneno ya nani? Ibn Abbas anasema yaghuduna, maana yake ni hii, si sabaha hii. Hii maana yake asubuhi mapema mapema watu walikuwa wanaenda. Watu walikuwa wanaenda mapema wanakula hizi riziki ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea. Kanu yaghuduna, walikuwa wanafanya nini? Wanaziamkia hizi neema ambazo Allah Tabaraka wa Taala kafanya nini? Kaziteremsha. Shaka wewe hiyo mkate shehe unakuta umeteremsha huko kwenye mti. Umeona bwana? Yaani kama unachuma vile tunda. Chukua tu mkate unaendelea kula. Sio mkate tunaokula huo uchembea. Sio hii. Sicheze na mkate uliotoka mbinguni shekhe. Shekhe, mkate unakuaje? Siagi, si vitu gani? Yaani kila aina ladha unaikuta kwenye mkate ule. Sasa hivi ukichanganyia tu kama maziwa kidogo, si ka nini ile mnasema chocolate, si na nini, ukiletea bwana, mkate mtamu. Sasa hii Bani Israeli hawa ndio walikuwa wasimulie kwamba huu mkate ni mtamu kiasi gani. Hii manna hii walokula wao ilikuwa ni chakula kina ladha kiasi gani. So sasa hivi chakula kitamu. Sisi hivi tunakula makuku haya ya kwa kawaida, wenzetu wanakula kanga, wanakula kware. Shekhe, si kware utamla saa ngapi? Utamwinda saa ngapi kware?
Wana makembe.
Alafu mpate fundi sasa wa kumuoka yule kware. Nani? Kwa utakuta amechomwa na majivu, ameungua, anashinda kumla. Lakini huyu shekhe anachomwa kiustadi. Ya acha bwana. Kuna watu shekhe wamependelewa lakini hawakutumia nafasi zao. Waqala Sadi fayakuluna minhu ma sha, walikuwa wanakula wanavyotaka wao. Masha, walikuwa wanakula wanavyotaka wao, wanachokitaka. Kwa anachagua tu, nakula hiki, nakula hiki, kinaacha. Unaona hiyo kitu? Anakula anachokitaka. Sio anakula anachopata, anakula anachokitaka, mashau. Waqala Sadi, Sadi anasema katika wanazuoni ambao wa tafsiri Quran, qalu ya Musa kaifa lana bima hahuna aina taam. Wanamuuliza Musa sasa, sisi tuko hapa, chakula kiko wapi? Tuko hapa maeneo haya, chakula kiko wapi? Faanzala alaihim almanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipouliza swali hili akawateremshia nini? Manna. Fakana yasqutu ala shajaratin zanjabil, ikawa chakula kinateremka kwenye nini? Kwenye miti inaitwa nini? Zanjabil. Chakula kinateremka pale, kwa mujibu wa maneno ya nani? Saadi. Waqala Qatada, na Qatada akasema kana almannu yanzilu alaihim fi mahallihim suqut athalj. Anasema hii chakula hii manna ilikuwa inawateremkia juu yao katika sehemu zile zile walizokuwepo wao, sawa. Tena suqut thalj, kama vile inavyoporomoka nini? Theluji. Ndio chakula kilivyokuwa kinateremka, ndio manna ilikuwa inateremka hivyo. Akasema ashaddu bayadan min al-labani, na ilikuwa hiyo manna hiyo ni nyeupe kuliko hata nini? Maziwa. Ashaddu bayadan min al-laban, ilikuwa nyeupe kuliko nini? Wa halla min al-asal, na ni tamu kuliko asali. Hicho chakula hicho mashekhe. Yasqutu alaihim min tulu'i al-fajri ila tulu'i ash-shamsi. Hii chakula kilikuwa kinaanza kuteremka, ndio maana tumesema asubuhi, sio? Kilikuwa kinateremka kuanzia kuchomoza alfajiri mpaka jua linapoanza tu kuchomoza jua, basi kile chakula kinakatika, akiteremki tena. Angalia huu muda kutoka kuchomoza kwa alfajiri, watu wanakula tu, watu wanakula tu, mpaka jua linapoanza kuchomoza tu kile chakula kinakatika sasa.
Subhanallah. Yaakhudhu ar-rajulu minhum qadra ma yakfihi yaumihi dhalika, na alikuwa anachukua mtu kulingana na kiwango kinachomtosha katika ile siku yake. Waqala Abdurrahman bin Aslam innahu al-asal, hiyo manna ni asal. Sawa, anasema hii manna ni nini? Asali. Lakini sisi tunasema kwamba ni mchanganyiko wa vyakula vya kila aina. Alosema ni asali ni katika mujitahidun, ijtihadi, na asali inawezekana ilikuwepo pia, au sio? Ni mchanganyiko tu wa vyakula chungu mzima. Asali inasibisha na asali ni katika chakula, au manake sio kinywaji kile. Asali inasibisha. Wal ghard anna ibarat almufassirin mutaqariba fi sharh almann. Anasema malengo, makusudio, hizi ibara hizi za wafasiri hawa mutakariba, zinakaribiana katika sherehe yake. Kwa hiyo hazina kugongana, hizi zinakaribiana. Faminhum man fassarahu bitaam, kuna wengine ambao walitafsiri tu kwamba ni chakula taam. Wa minhum man fassarahu bisharab, na wengine wakasema ni vinywaji. Wadhahir wallahu a'lam annahu kana min imtinani llah mamtananna Allah bihi alaihim, ni katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafanya nini? Kawa neemesha. Tuseme tu kwamba ni katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawa neemesha wao. Taamun min taamin wa sharabin wa ghairi dhalik, katika chakula na vinywaji na visivyo kwa hivyo. Mimma laysa lahum fihi amalun wala kad, kitu ambacho wao hawakufanya nini? Hawakukishughulikia, hawakukitolea jasho, hawakufanya kazi, sawa, hawakutoa jasho. Falmanu almashhur in akala wahdahu kana taaman wa halawa. Manna hii ni chakula lakini na nini? Na utamu, ladha, kwamba anakula chakula ambacho anahisi nini? Ladha. Hebu tuzungumze, mtu anakula wali kwa maana ya ladha ya wali, okay, tamu kwa maana au sembe. Hebu ladha ya sembe inakuwaje? Tofauti na wali.
Ndio maana hiyo nakumbushia wale Wairaki wanakula na nini? Asali na nyama.
Asali na nyama
Nyama zilizobanikwa vizuri.
banikwa.
Wanafanya
Wana kama yani nyama kama ndo chakula chao, alafu asali kama ndo kitoweo. Subhanallah. Na wanaishi. Na wale ni Wairaki wale au wengine wale mnawaita wanani wale wako msituni sana?
Mang'ati.
Barabegi wahdizabi. Manake wale shughuli yao ni nyama na
Wale hata kenge umkuti.
wale wanakula.
Sijui kinyonga.
Wale wanakula kila kitu chake. Hawana hata wasiwasi, wao wanakula tu chake.
Nyani huyu akai.
Tena wao wanamsifia. Siku moja alikuwa na mhoji mmoja akasema hakuna nyama tamu kama nyani. Katika nyama wanaofahamu wao pori, anasema hakuna nyama tamu kama nyani.
Hizi wanasema hizi gauti sijui za nyama sijui nini. Sasa mbona shauri ndio nyama wanaokula sasa bwana?
Hawana maumivu ya hizi.
Hawana habari
Pamoja na asali ile wanakula nzuri.
Au na ile miti miti, matunda matunda, nadhani matunda yale yanaenda kutibu hizi gauzi ambazo sisi tunalalamika.
Kutokula sana chumvi.
Okay. Wao chai wao hamna. Wao ni Alhamisi tu. Chai kwao
yule kicheche kimkuta mshale alafu wanagawana.
Wanagawana. Bado wanamsifia kama ni mtamu. Sisi tukisema tamu lazima tuweke chumvi.
Sana.
Unaona, ndio tunasema tamu. Lakini wao wanapiga hivyo hivyo. Kwa hiyo mmoja alikuwa kila ile nyama, basi anachokipata pale anakula chakula, lakini pia anapata nini? Kuna kitu kinaitwa taaman wa halawa. Anakula chakula lakini huku anahisi utamu au ladha. Wa in muzja ma'a alma sara sharaban tayyiban, kikichanganywa kile chakula pamoja na maji kinaitwa nini? Kinywaji.
Safi kabisa.
Umeona sasa? Kichakula kinaweza kikachanganywa na maji, sasa kinaitwa sharabu.
Kama uji na itaisha chakula au kinywaji ndio hivyo. Kama kimeshachanganywa na maji, alumini kitabaki kitakuwa kinywaji. Wa yarakaba ma ghairihi sara nawan akhar, anasema kipandanishwa na kitu kingine itakuwa pia nawan akhar, itakuwa ni aina nyingine. Walakin laysa hadha, lakin laysa huwa almuradu min alaya wahdahu, anasema hii sio makusudio ya aya peke yake. Wadalil ala dhalika qulu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu kinaitwa alkum'a min alman wa ma'uha shifa. Alkum'a anasema min alman. Hii kum'a ni kitu gani? Ni aina gani ya chakula?
Ndio nani mani? Shifa lil ain.
Anasema ni aina ya manna, lakini pia wa shifau lil aini. Hicho chakula chake mtu anakula, lakini anapata nini? Tiba pia ya vijicho. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alajwa min aljanna wa fiha shifaun min as-summi. Anasema ajwa ni katika nini? Min aljanna, sio? Wa fiha shifau min as-summi, ndani yake kuna tiba ya nini? Ya sumu. Ajwa aina ya tende ile shekhe. Mashekhe, aya hizi tulizozichukua leo, aya zetu tatu. Watu wengine wakisema aya zetu tatu wanasema cheke bwana, vipi tumeona sema aya zetu tena? Hasa Mwenyezi Mungu bwana. Aya hizi tulizozichukua leo hii tukazielezea, zilikuwa maana yake zinakaribiana. Maana yake zilikuwa zinafanya nini? Zinakaribiana. Tutakapokutana katika kipindi kijacho, tutakuja kuanza na aya ya 60. Aya inasema hivi: wa idh istasqa Musa. Hii ni aya 60 ndugu zangu, na hii sehemu tutafanya mautin, tutatulia sana maeneo haya, tutaangalia mufassiruna mbalimbali wanaelezeaje kauli hii. Kwa hiyo tujiandae tu kwamba siku ya Alhamisi ijayo inshallah tutakuja kuanza aya ya 60 na kuendelea mbele kutokana na taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Ila liqa wa billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.